Mapinduzi. Kabidhi mwenyekiti.
Ni mwendelezo wa shamra shamra za kuelekea miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar Mheshimiwa Omar Said Shaban amezindua rasmi mradi wa ufugaji wa majongoo ya bahari huko Mto wa Pwani Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Wakati akizungumza na wananchi wa maeneo hayo, amesema serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ina mikakati ya kuwawezesha wananchi hususan katika sekta ya uchumi wa buluu, ikiwemo wafugaji wa majongoo ya bahari, ufugaji wa kaa pamoja na samaki.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imeweka vipaumbele vya kuwaendeleza wananchi katika sekta ya uchumi wa buluu na uvuvi, na hii ikiwemo ufugaji wa mazao ya baharini, ufugaji wa kaa, samaki na majongoo bahari. Nimepata taarifa kwamba matayarisho ya eneo ya ufugaji tulilolizindua ni mashirikiano baina ya serikali kwa ujenzi wa bwawa na wananchi wenyewe katika ujenzi wa mnara wa ulinzi. Hii ni hatua kubwa sana inayohitaji kuendelezwa na vikundi vingine, lakini pia katika sekta nyingine za kiuchumi.
Aidha, amesema serikali imeanzisha Wizara ya Uchumi wa Buluu kwa lengo la kuleta maendeleo ya haraka kwa wananchi kupitia rasilimali za bahari kama njia kuu ya kuimarisha uchumi wa Zanzibar. Hivyo amewataka wananchi hao kuchangamkia fursa hizo kwa lengo la kujikwamua na umasikini.
Serikali imeanzisha Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kwa lengo la kuleta maendeleo ya haraka katika matumizi ya bahari kama njia kuu ya kuimarisha uchumi wa Zanzibar. Na kama mlivyosikia kabla mkuu wa mkoa hajahutubia, sauti ya Mheshimiwa Rais alivyotoa tafsiri sahihi ya uchumi wa buluu na namna gani inaweza kutusaidia kutuvusha katika jitihada zetu za kuleta maendeleo. Na hii inatokana na ukweli kwamba Zanzibar imezungukwa na bahari, ambapo kuna uwezekano mkubwa wa kupata maendeleo makubwa kwa kupitia fursa zilizomo kwenye maeneo yetu ya bahari na ukanda wa pwani. Kwa mantiki hiyo, shughuli za uvuvi, ufugaji wa mazao ya baharini na maeneo ya hifadhi za bahari zitakuwa na mchango mkubwa katika kuinua maisha ya Zanzibari, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameahidi ajira 300,000 kupitia sekta mbalimbali ikiwemo ya uvuvi.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema serikali kupitia pesa za Uviko itaweza kusaidia vikundi mbalimbali vya wajasiriamali vikiwemo vikundi vya mkoa huo.
Vikundi vyetu hivi ambavyo vinahusika moja kwa moja kwenye uchumi wa bluu kupitia pesa hizi za Uviko, ambapo kwa sasa tumeshaweza kutambua kwa upande wa uchumi wa bluu pekee zaidi ya vikundi 436 kwa mkoa mzima wa Kaskazini Unguja. Vikundi hivyo vikiwemo hivi vikundi 10 vilivyotajwa hapa leo. Na zile changamoto walizozizungumza tumewahi kwenda kule waliko, lakini na leo tunasema hapa kwamba ni miongoni mwa fedha za uwezeshaji watakazopewa kwa ajili ya kutatua changamoto zile. Kwa hiyo kikubwa kwao ni kuona wanakamilisha taratibu, kwa sababu miongoni mwa hivi vikundi 10 vipo ambavyo havijakamilisha utaratibu wa usajili. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kuwa wanakamilisha haraka utaratibu wa usajili ili waweze kuingia kwenye mfumo huu wa kuweza kupata uwezeshaji katika kipindi hiki.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, ndugu Mustafa Jumbe ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu ameorodhesha vijiji vinavyofanya ufugaji wa majongoo bahari sambamba na kutoa changamoto zinazowakabili wajasiriamali hao ikiwemo usalama wa miundombinu na mashamba ya majongoo bahari.
Kwa sasa hivi hapa Zanzibar ufugaji wa majongoo bahari unafanyika katika vijiji vya Fukuchani, Mto wa Pwani, Kama, Unguja Ukuu, Uzi, Muungoni na Bungi kwa Unguja. Kwa Pemba ni Mtambwe Kaskazini, Wambaa na Makombeni. Inakisiwa kuwa mpaka mwaka 2019 kabla COVID-19 haijaja, Zanzibar ilikuwa tayari inapeleka nje kiasi cha tani 30 za majongoo ya bahari mwaka huo, Na hiyo ilikuwa kabla ya kuja COVID-19 mwaka huo wa 2019. Waheshimiwa, kama risala ilivyosema, changamoto za sekta ya majengo ya bahari ni pamoja na ukosefu wa wataalamu bora, mitaji na miundo mbinu, usalama wa mashamba ya majengo ya bahari, uhaba wa vifaa, suala zima la upatikanaji wa zao la majengo bahari kwa wakati, kwa vifaranga pia na pia kwa utayari wa wafugaji, muda wa ufugaji na presha ya uzalishaji haraka ambayo kawaida ni baina ya miezi 6 hadi 12 katika nchi mbalimbali ulimwenguni.